Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema hatua muhimu za imani katika maombi. Hatua muhimu za imani katika maombi. Kipindi chetu hichi ni cha pili. Kama hukuweza kusikiliza kipindi kile cha kwanza, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo ili uweze kupata mtiririko wote. Naamini kabisa hili ni somo la muhimu sana ambalo kila Mkristo anatakiwa aweze kulisikiliza. Kila Mkristo anatakiwa aweze kulijua. Na kwa maana hiyo basi ningekushauri kama kuna zawadi nzuri unaweza ukampatia mpendwa mwenzio, ni kwa kuhakikisha kwamba umemsogezea linki ya kipindi hichi ama linki ya fundisho hili kwa wale walio kwenye Telegram. Hakikisha kwamba umepelekea watu watano. Fanya hiyo, hiyo ni zawadi yako kubadilisha maisha ya mtu mwingine, kwamba kabla mwaka huu haujaisha walau watu 10 niwe nimewafikishia linki, kwa maana hiyo kwamba waweze kusikiliza somo hili la imani, waweze kuona uhusiano kati ya imani na maombi, kitu ambacho naamini ni cha muhimu sana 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 sana. Nami najua utafanya hivyo. Na kwa wale walio kwenye redio wahamasishe waweze kusikiliza vipindi, maana kumbuka vipindi ni kila siku muda na wakati kama huu hapa hapa katika hii redio ambao unasikiliza. Kwa hiyo fanya namna hiyo, na kwa maana hiyo basi itaweza kuleta matokeo makubwa. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe fupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine kwa kuwasambazia linki kwa wale walio kwenye grupu la Telegram na kwa wale walioko kwenye redio kwa kuhamasisha wengine wasikilize. Usifanye kama ni siri yako vile, waambie na wengine, na mtu akisikiliza asipoelewa mweleweshe, mwambie mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho mengine. Hapo unafundishwa kufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi nataka sasa tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linaitwa hatua muhimu za imani katika maombi. Hatua muhimu za imani katika maombi. Na kama unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tumesimamia Mathayo 21 hadi mstari wa 21 hadi 22. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende pale tukasome. Bwana Yesu anasema hivi. Yesu akajibu, anaongea na mitume, akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Kwa hiyo nikakwambia kipindi kilichopita, unayopokea ni yale ambayo ulikuwa unaamini wakati unaomba, ama yale ambayo ulikuwa unaamini kabla ya kuomba. Kwa hiyo swala la kuamini ni la muhimu sana. Unaamini nini kuhusu hilo jambo ambalo unaliomba? Sasa kutokana na mstari huu anasema na yoyote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili uweze kupokea lazima kuwe kuna kitu unakitaka. Kwa hiyo nataka tuangalie hatua ya kwanza sasa. Hatua ya kwanza katika kufanya maombi ya imani, hatua ya kwanza kabisa ni kwamba lazima niseme hivi, niseme amua kitu ambacho unataka kutoka kwa Mungu. Amua unataka nini kutoka kwa Mungu. Nadhani ndio lugha sahihi zaidi. Hatua ya kwanza ni amua unataka nini kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kabla sijafanya maombi yoyote, kabla sijaleta ombi lolote mbele za Mungu, lazima niamue ninataka nini kutoka kwake. Kumwambia tu Mungu naomba hela haitoshi, naomba fedha haitoshi. Unataka fedha kiasi gani? Kumwambia Mungu naomba fedha kwa ajili ya kulipa ada, kiasi gani unataka? Lazima uwe na kiasi Ili nini? Moja, kwanza ni utaratibu wa kibibilia kama ambavyo nitakuonyesha, lakini mbili, ili hicho kiasi kitakapokuja utajua kabisa huyu ni Mungu ameniletea na sio fadhila za mjomba wangu, sio fadhila za shangazi ama fadhila za kaka ama dada ama rafiki ama mpendwa tulisoma naye huko shule ya msingi, sekondari. No, lazima uwe specific, ili hata hiyo fedha ikija kupitia mjomba, hata hiyo fedha ikija kupitia rafiki mliosoma naye, hata hiyo fedha ikija kupitia ibilisi mwenyewe akaja na pembe zake kukuletea, utajua kabisa Mungu amemtuma ibilisi aniletee hii fedha. Kwa hiyo amua unataka nini, amua kitu unachotaka kutoka kwa Mungu. Lazima una kitu ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu. Lazima uwe specific. Huwezi ukaomba juu juu tu. Na wengi wanashindwa kupata matokeo kwa sababu kwenye maombi yao hawajaamua bado kwamba wanataka kitu gani. Najua sasa na mtu anakuja anasema, mtumishi, naomba uniombee nipate kazi. Unamuuliza kazi gani? Anasema yoyote tu. Sahau. Sahau. Anasema yoyote tu. Yoyote ipi? Maana ukisema kazi yoyote, tuanze kuuliza, okay, kwa hiyo nikikuombea ukawe nini mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC ni sawa? Sijui kama unaelewa. Si lazima uwe specific. Kwa hiyo unaposema nahitaji kazi, kazi gani? Naomba mtumishi niombee nipate mtaji wa biashara. Okay. Moja, biashara gani unataka kufanya? Na mbili, mtaji kiasi gani? Si, haya ni mambo ambayo watu wanakuwa hawayatilii mkazo, na kwa maana wanavyoingia kwenye maombi wanakuwa hawawezi kupata matokeo yanayotakiwa. Na hata saa nyingine Mungu akiwajibu wanakuwa hawana uhakika kama kweli Mungu amewajibu, kwa sababu hajaamua anataka nini. Sasa wengine wanaogopa kuamua, wanasema naona kama nikifanya maamuzi nikasema nataka mtaji wa biashara ya maembe, mtaji wa shilingi milioni 3 kwa ajili ya biashara ya maembe, nitakuwa nimembana Mungu sana. Maana yake anaweza akaamua anataka kunipa shilingi milioni 1 ama anataka kunipa shilingi milioni 6. Sasa mimi nimeshasema shilingi milioni 3, ama anataka kunipa fursa nyingine. No. Amua unataka nini. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyekuambia uje umuombe, yeye ana uhakika. Anasema yoyote myaombayo, yoyote, yoyote. Angalia mara ngapi Bwana Yesu anasema yoyote. Nanyi mkimuomba Baba lolote kwa jina langu atawapa. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba chochote kutoka kwake atusikia. Chochote, chochote. Mungu amekwambia omba lolote. Kwa wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Sasa ni utaratibu wa kibiblia kwamba kusema unataka nini. Ndio maana kwa mfano Mungu anamwambia Habakuki. Tuanze kwenye Habakuki, tuangalie kitu kidogo pale. Tutazunguka mistari kadhaa. Twende Habakuki mlango wa pili. Habakuki. Utasema Habakuki kwa wapi? Habakuki kwenye Agano la Kale, mlango wa pili. Habakuki hapa ni nabii, anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ama maono, ukaifanye iwe wazi sana katika kibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo anasema andika hicho ambacho, andika hiyo njozi yako, andika hiyo ndoto yako, andika hiyo haja yako. Kwa hiyo lazima una kitu unakitaka. Amua. Anasema ili atakayesoma aweze kukimbia nayo. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi kabisa sio tu kwamba tuna direct line, tuna mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu ambaye anakaa ndani mwetu na tunaweza kuzungumza naye na maneno yetu yanawakilisha, lakini pia tunafahamu jinsi ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Ili sawa nianze na hiyo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende tuangalie kwenye Marko mlango wa 5. Kuna mama hapa alikuwa ana tatizo la kutokwa na damu muda wa miaka 12. Nianze mstari wa 25, nalenga ule mstari wa 28. Anasema hivi, Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaigusa vazi lake. 28. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa huyu mama alikuwa anajua exactly anataka nini. Wakati anatoka kwenda kwa Yesu alikuwa anajua kwamba ameshaamua moyoni mwake kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Umeona kitu? Kwa hiyo alikuwa anataka uponyaji, lakini alishaamua uponyaji wake anaupataje, kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Ameshaamua, anajua exactly anataka nini. Kwa hiyo wakati anapita katikati ya watu, wakati anamwendea Bwana Yesu, ndani ya moyo wake ameshaamua kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kumbuka tulivyoangalia kwenye Mathayo 21 mstari wa 21 hadi 22. Bwana Yesu anasema kwamba baada ya kuzungumza na mtini ukanyauka, Bwana Yesu anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema mlima utaondoka, utafanya. Alafu anasema pia yote miombao katika sala mkiamini mtayapokea. Kwa hiyo huyu mama tayari kitendo cha yeye kwenda kugusa ni maombi, lakini moyoni mwake ameshaamua kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo specific, anajua anachokitaka. Unasema okay, haya, ngoja nikuonyeshe tena kwenye Marko mlango wa 10 pia. Marko mlango wa 10, Marko mlango wa 10, alafu tuende mstari wa 40 na ngapi? Kuna story ya Bartimayo hapa. Nianze mstari wa 46. Anasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Sasa sikia mstari wa 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Kwa hiyo huyu kipofu alikuwa exactly, unataka nifanyie nini? Kwa sababu unasema okay, kuna njia mbili ya kuangalia historia. Njia ya kwanza ni kumshangaa Bwana Yesu, kwani wewe uone kwamba huyu ni kipofu? Unaweza ukamuuliza swali kama hilo. Ya, lakini tunamisi kitu pia wakati mwingine tukizungumza namna, hata mimi nishamisi huko nyuma. Huyu kipofu alikuwa anaomba hela. Ndio alichokuwa akifanya ni omba omba. Kwa hiyo wajuaje kwamba alivyokuwa anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, kama je alikuwa anataka kufunguliwa macho yake aweze kuona ama alikuwa anataka apewe hela? Kipi? Maana yake maisha yake yote amekuwa akikaa kando ya njia akiomba watu wampe hela. Na kwa maana Bwana Yesu anapita, yes, Bwana Yesu ana uwezo wa kuponya, lakini nakuhakikishia pia Bwana Yesu pia alikuwa ana uwezo wa kumpa fedha. Kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba Yuda alikuwa ni mshika mkoba na Bwana Yesu alikuwa na kawaida ya kusaidia maskini. Soma Biblia yako utaona hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia, unataka nikufanyie nini? Sema unataka nikufanyie nini? Kipofu anasema nataka nipate kuona. Kwa hiyo yuko very specific, ana kitu makususi ambacho anakitaka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo na wewe kabla ya kuingia kwenye maombi, kabla ya kwenda kwenye maombi, amua katika moyo wako unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Tena nikuonyeshe tena kwenye Marko 11, kwa tuko mlango wa 10, sio mbali, 11. Story ile ya mtini, kumbuka tumeangalia kwenye Mathayo 21, lakini sasa nataka tuiangalie kwenye Marko 11. Bwana Yesu amezungumza na mtini umenyauka, alafu wanafunzi wameshangaa. Angalia tuanze ile mstari wa 20. Anasema na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake akawaambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. 23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu. Angalia hicho kitu, anasema mlima huu. Hajasema yeyote atakayeuambia mlima. Mlima huu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mlima ambao unazungumza nao. Mlima huu. Kwa hiyo lazima una kitu mahususi ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu. Unataka nini? Unataka nini kutoka kwake? Kwa kabla ya kuingia kwenye maombi, amua kwanza unataka nini kutoka kwake. Ni kitu gani hicho ambacho unakitaka Bwana akufanyie? What is it? Nini hilo? Ni kitu gani hicho? Ni jambo gani hilo ambalo unataka Bwana akufanyie? Lazima uamue. Lazima uwe na maamuzi. Kwa hiyo anasema Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, atakuwa yake. Kwa hiyo lazima niwe na kitu chochote specific. Alafu 28 anasema kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ya nini? Kwamba lazima uwe na kitu ambacho unakitaka. Lazima una kitu ambacho umezungumza nacho. Kwa sababu hiyo, mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa sababu hiyo, kwa lazima niwe na kitu maksusi, niwe na kitu maalum, niwe na kitu ambacho nakitaka. Sasa kwa nini Bwana Yesu anatuambia hivyo? Anatuambia hivyo kwa sababu anajua. Ukisoma Ayubu mlango wa 22 na mstari wa 28, Ayubu 22 na mstari wa 28, anasema Biblia ya Kiswahili ya SUV anasema, nawe utakusudia jambo nalo litatendeka kwako, litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Sasa nataka nisome kwenye Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi, chochote utakachoamua kitafanikiwa na mwanga utaziangazia njia zako. Chochote utakachoamua kitafanikiwa. Kwa hiyo chochote utakachokiomba kutoka kwa Mungu kitafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa na ujasiri na kuwa na kitu maalum, kuwa na kitu maalum, kuwa na kitu maalum. Sasa unapozungumza, unapofanya maombi, kwenye Danieli ukisoma mlango wa 9 na wa 10, Danieli mlango wa 9 na wa 10. Kwenye mlango wa 9 Danieli amefanya maombi, alafu malaika akatumwa kwake. Kwa hiyo malaika alivyomtokea, naanza ile mstari wa 22 kwa ajili ya kuokoa nani muda. Nitasoma mstari wa 22, Danieli 9 mstari wa 22 na wa 23. Anasema hivi, akaniagiza, maana yake huyu ni Gabrieli amemtokea Danieli. Akaniagiza, akaongea nami akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana, basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Anasema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Sasa ukienda kwenye mlango wa 10, Danieli anafanya maombi tena. Ukienda kwenye mlango wa 10, Danieli anafanya maombi tena. Alafu Gabrieli anamtokea tena. Angalia mstari wa 11. Tunasoma mstari wa 11. Anasema hivi, akaniambia e Danieli, huyu Gabriel anaongea Danieli tena. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimaima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo nikichanganya mawazo ya Danieli 9 na Danieli 10, tunaweza kusema hivi, Gabriel anamwambia Danieli hivi, e Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa na amri ikatolewa, nami nimekuja duniani sawasawa na maneno yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anasikiliza maombi yetu. Tunapozungumza yale tuliyoyazungumza, Mungu akiyasikia anatumia maneno hayo hayo tuliyoyazungumza masikioni mwake kuelekeza malaika waje watende sawasawa na maneno yetu. Na ndio maana kwa mfano kwenye Hesabu ukisoma mlango ule wa 14, baada ya wana wa Israeli kuasi kuingia Kanaani na wakanungunika usiku kucha, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli nitawatendea sawasawa na walivyozungumza masikioni mwangu. Kwa lugha nyingine, waliosema watakufa walikufa, na waliosema tunaweza kuchukua Kanaani walienda wakachukua Kanaani. Kwa hiyo Mungu anatutendea sawasawa na maneno yetu. Na ndio maana lazima uwe makini unataka nini. Lazima uwe specific, kwa sababu watendaji ni malaika, sio Mungu. Sidhani kwamba Mungu ndo anakimbia kimbia kwenda kufanya hivi na vile. Anatuma malaika, anaagiza malaika wanafanya hiyo kazi. Na kwa maana hawa malaika wanafanya kazi sawasawa na maneno yetu. Gabriel anatueleza, anasema mwanzo wa maombi yako, Mwanzo maombi yako Danieli, maneno yako yalisikiwa mbinguni, na maneno yako yalivyosikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja sasa duniani sawasawa na maneno yako. Nimekuja kutenda mambo hapa duniani sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo unataka nini kutoka kwa Mungu? Lazima uamue. Lazima uamue. Kwa hiyo nikichukua point ya kipindi kilichopita na point hii, maana yake ni kitu cha kwanza, amua kitu unataka kutoka kwa Mungu, na sambamba na hicho kitu unaamini nini kuhusu hicho kitu? Unaamini nini kuhusu hicho kitu? Kwa sababu imani yako itakapoingia kazini itasababisha nguvu ya Mungu ama ufalme wa Mungu utende kazi sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, maneno yako ndiyo yanayoashiria unaamini nini. Kwa sababu kumbuka, Bwana anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka katupe baharini na asione shaka moyoni mwake. Kwa kama hilo unalolisema ndilo ambalo unaliamini katika moyo wako, hautakuwa na shaka, hautakuwa na wazo la pili. Lakini kama hilo unalolisema silo ambalo unaliamini katika moyo wako, utakuwa una shaka. Na kwa maana hiyo ndio maana mmoja, lazima uamue unataka nini. Unataka nini kutoka kwa Mungu. Mbili, lazima ucheki unaamini nini kuhusu unalolitaka. Na kwa sababu hiyo itatupeleka kwenye pointi nambari 2 ambayo tutazungumza kipindi kijacho, ili kuweza kutatua swala la kwamba unaamini nini, kwa sababu ni muhimu sana. Lakini nachotaka kikubwa ukijua hapa ni kwamba anasema chochote, Ayubu 22:28, chochote utakachoamua kitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaagiza malaika kuja kututumikia, kuja kutenda sawasawa na maneno yetu. Watu wengi sana hawalijui hilo. Hawalijui hilo. Ndio maana Bwana Yesu akasema yeyote atakayemwambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini na asione shaka moyoni mwake ila amini haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea na atakuwa yenu. Kwa hiyo maana yake nini? Amini kwamba Mungu anatenda sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo nitarudia tena, kama una kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hakikisha umepata nakala yako ya kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Kama unacho, hakikisha unarudia kukisoma tena. Na sio hivyo tu, na swala la imani, kitabu cha Imani Makini, hakikisha pia una kitabu cha Imani Makini. Lazima ujue mchakato wa imani unafanya kazi. Imani inatenda kazi sawasawa na kuamini kwako, na maneno yako pia yanatenda kazi sawasawa na kuamini kwako. Kwa lugha nyingine, unaanza kuona sina maombi mara nyingi tunafanya kwa kusema, lakini pia tunafanya kwa kutenda. Ndio Bwana Yesu alivyotueleza katika Mathayo 21:21. Kwa hiyo unaamini nini? Kwa hiyo unataka nini kutoka kwa Mungu? Unataka nini? Unataka nini kutoka kwa Mungu? Mweleze. Labda unaweza sema mimi naumwa, nataka aniponye kichwa, aniponye na kifua, aniponye na kiuno. Be specific, sema najua kwamba mtumishi akiniwekea mkono tu, maumivu ya kichwa yataondoka, maumivu ya tumbo yataondoka, na maumivu ya kiuno yataondoka. Hilo ndilo ambalo umeliamua. Na kwa maana unavyokwenda kwa mtumishi ili akuwekee mkono, ama najua mtumishi atakapoombea wagonjwa tu, maumivu ya kichwa yataondoka. Si lazima unataka nini? Labda unahitaji ada ya watoto, ama unahitaji sijui kitu gani. Labda umesema nataka mtumishi akuombee, ama unaamua kuomba mwenyewe. Amua, be exact unataka nini. Kama hela unayodaiwa ni shilingi 59,229 na senti 50, be specific, sema nahitaji shilingi 59,929 na senti 50. Alafu unaingia kwenye maombi, alafu unaachilia imani yako, alafu imani inatenda kazi kwa kushirikiana na nguvu ya Mungu ambayo ni ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, imani ndiyo inayoingiza ama inayoruhusu ufalme wa Mungu ambao unatengenezwa na Roho Mtakatifu pamoja na malaika kuja kutenda kazi katika damu na nyama na kuleta matokeo ambayo wewe unayataka. Lakini kumbuka, hawa malaika ama ufalme wa Mungu unatenda kazi sawasawa na maneno yako, na ndio maana lazima uwe umeshafanya maamuzi ya unataka nini kutoka kwa Mungu kabla ya kuingia kwenye maombi. Hiyo ni hatua ya muhimu sana. Unataka nini? Amua leo hii unataka nini. Na kama haujui, muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu akusaidie. Kwa sababu gani? Katika Mathayo 6 mstari wa 8 Bwana Yesu anasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla hata hamjamuomba. Kwa hiyo wakati mwingine mwambie Baba, najua nahitaji msaada katika eneo la fedha, Lakini sijui niombe kiasi gani, sijui niombe kitu gani. Najua nahitaji msaada katika eneo la uponyaji, nahitaji kupona, lakini sijui namna ya kuomba. Naomba unisaidie katika kuamua exactly nataka nini. Yeye ni baba yako, anajua unachokihitaji kabla hata hujaomba. Ukimwambia, then kwa njia ya Roho Mtakatifu atakujulisha kwamba weka oda hii hapa. Alafu utazungumza sasa na alivyokueleza, alafu malaika wataingia kazini, alafu utapata matokeo. Hiyo ndio hatua ya kwanza muhimu ya kuzingatia, hatua ya kwanza ya imani muhimu ya kuzingatia kabla ya kufanya maombi, kwamba amua kile unachokitaka. Na hatua ya pili sasa tutaangalia kipindi kinachokuja, inahusiana moja kwa moja na kuamini kwetu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.